Dizi Agustino, tupate nafasi pia ya tathmini kwa upande wake katika mchezo wa leo. Kocha Agustino, plani yenu ya mchezo leo ilikuwa ni kucheza pasi za chini na kushambulia zaidi. Selemani Bwenzi huwa hapatagi sana nafasi ya kuanza kwenye michezo kadhaa, lakini leo amepata nafasi ya kuweza kucheza katika dakika 90 za mchezo. Kitu gani kifundi unaweza ukatuambia na kimeweza kumfanya Selemani Bwenzi akawa bora?
Mimi nianze kwanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwapongeze vijana wangu. Wamepambana, maelekezo tuliyowapa kwa 100% wametimiza. Selemani Bwenzi ni mechi ya 4 mpaka sasa hivi anaanza. Tuliona ana kitu, tulianza naye katika mechi ya Green Warriors, katupa matokeo, tukaenda naye Fontaine nani mechi ya Transcamp akatupa matokeo, tukacheza naye na Polisi pia akafanya vizuri. Kwa hiyo ni ana mwendelezo mzuri, ndio maana tumeendelea kumpa nafasi ili aendelee kutupa alichonacho.
Paul Charles leo amepata nafasi ya kwanza kwenye kikosi na Mahimbo Mbisa ameanzia benchi. Timu inaonekana kuwa na utulivu zaidi katika eneo la kiungo. Ni kitu gani ambacho unaweza kahisi mnakifanya sana kwa viungo wao wamekuwa na ubora mkubwa sana kwenye eneo la kiungo na kuweza kutawala mchezo?
Kiufupi hao wote ni viungo wetu na wote wako kwenye talent nzuri, wote wanafanya vizuri. Kila anayepewa nafasi anafanya vizuri. Kuna muda anapewa nafasi Paulo anafanya vizuri na kuna muda akipewa nafasi Mbisi anafanya vizuri. Kwa hiyo leo tuliona ngoja tuanze na Paulo. Basi baada ya kufanya kazi yake tukaona basi na Mbisi aingie kusaidia, lakini wote ni viungo wazuri na wote wakipewa nani kazi ya kwenda kufanya wanaifanya ipasavyo kwa 100%.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.